Mimi kwanza kwa jina naitwa Sudi Kassim, mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa na mjumbe wa Halmashauri Kuu Mkoa wa Dar es Salaam, almaarufu Big Respect. Niko hapa kama kawaida yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyojua, tulikuwa na vipindi vya chaguzi vimekwisha. Sasa ni kipindi cha kukaa kuweza kutoa semina ili viongozi waliochaguliwa kwa ngazi za matawi, kata waweze kujua wajibu wao ndani ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya kwa ujumla. Kwa hiyo hapa tumekuja kama wana CCM, makada, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuja kupokea semina na maelekezo ya miaka mitano inayokuja kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaimarika kwa mujibu wa kanuni na taratibu zake kama jinsi kilivyopangwa. Tumeitwa hapa na UWT kama ulivyoona, chini ya mwenyekiti wa UWT shemeji yangu Nuru. Ni binti ambaye anaweza, anamudu UWT, ni mtu wa watu, ametukusanya hapa, amejitambua wajibu wake na hatimaye kuweza kufanikisha hichi ambacho mnakiona hapa mbele ya macho yenu. Sisi kwa mujibu kila aliomba nafasi, tafsiri yake alijipima akaona anaweza, na ndio maana aliomba. Mkusanyiko huu ni kuja tu kupeana majukumu namna gani ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unaona tuko hapa. Lakini kila mtu alijipima kwa nafasi aliyoomba na aliamini anaweza, na ndio maana tuko hapa.
Tunamhakikishia nini Mheshimiwa Rais?
Sisi tunamhakikishia ni ushindi kwa sababu tumejipanga, na kama unavyoona Mheshimiwa Rais anatoa wigo mpana na ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi imeshatekelezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa uchaguzi ujao sisi ni ushindi kwa kwenda mbele, kwa sababu kazi zinaonekana, hazingoji kuhadisiwa. Tukianza kuzielezea hapa na imani muda hautoshi, lakini kazi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, kazi zake zinaonekana, ziko wazi, si za kutafuta. Kila kona ukizunguka kazi zake unaziona. Miradi yote ambayo iliyoanzishwa inakwenda kukamilika na mingine imekamilika.
Kwa 2024 25 Mama Samia pale.
2024, 2025 Chama cha Mapinduzi tuna uhakika wa kushinda kwa asilimia kubwa, kwa sababu tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia 95, tunakwenda kufikia asilimia 100. Kwa hiyo tuna uhakika wananchi wametukubali na wananchi watatupa kura, na sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha chama kinafanya vizuri.